Akajaliwa kujifunza la Mungu.
But he was enabled to learn that of God.
La Mungu linasema wapende watu sadaka
The God says you give people offerings
na maombi, muwe mwaombaji.
and you be prayer warriors.
Hajui mengi, lakini yale machache aliyojua akajifunza kuyatimiliza.
He doesn't know much, but in the few that he knew, he went by that.
Kweli ametoka taifa lisilostahili,
Truly, he was in a nation that doesn't deserve.
hata wahubiri wanakataa kwenda huko,
Even the preachers didn't want to go there.
lakini siku hiyo mhubiri alienda, ni Petro.
But on that day, the preacher went to that side.
Maana aliambiwa na Bwana Yesu, enda,
Because he was told by the Lord Jesus, you go, because he has seen visions and it's an elect.
maana huyo mtu ameona maono na ni chombo kiteule. So Mungu hana upendeleo, anaweza fanya kazi hata kwako wewe na kwangu mimi, hata leo hata kesho,
So God is not respect of persons. He can work with you even today or tomorrow.
kujaliwa kukaa kwa maagizo yake.
Be enabled to come in his commands.
Na ninaamini amefanya kazi na wewe tangu mkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And I believe he's worked with you. After you confess that he's the Lord and Savior of your life, you are a witness, and I testify every day.
Wewe ni shahidi, mimi ni shahidi, ninakushuhudia kila siku. Haleluya!
Hallelujah.
Lile hajafanya atafanya.
Whatever he did, he will work.
Wewe jifunze kuvaa mavazi.
You learn to put on the garment.